Serikali ya Uingereza imerahisisha baadhi ya masharti yake ya usafiri kwa raia wake wanaokuja Kenya. Hii inafuatia ripoti nyingi za kijasusi ambazo zimekuwa zikionyesha kuwa serikali ya Kenya imeboresha jinsi inavyoshughulikia masuala ya usalama kote nchini. Balozi wa Uingereza nchini Kenya John Marriott aliambia washikadau katika sekta ya biashara baina ya Kenya na Uingereza. Marriott amesema Waingereza wamesalia kuwa watalii wakuu wanaotembelea Kenya na hasa pwani ambako maliasili kama fukwe zimesalia kuwa eneo na sehemu ya utalii.
British people absolutely love Kenya. So before COVID, 2019, the statistics were 181,000 Brits came here to Kenya. In 2022, it was 130,000, so we're still down by about 50,000 on where we were, but that's an incredible boom to say how people were, there is a cost of living crisis in the UK, people are not spending as much money, so to get it back up to 130 is good. What greatly amused me was the number of British tourists who came here during COVID and saw Kenya for the paradise that it can be, and it is. And actually, even during 2020 and 2021, we had over 50,000 British nationals who thought, I could be stuck in a flat in London, or I could work remotely from Diani.
Balozi huyo alisema kuwa wakati janga la COVID-19 ilipokuwa imekolea zaidi kati ya mwaka 2000 na 2021, Waingereza 50,000 ambao hawakuweza kusafiri kwa sababu ya janga hilo walibaki kwenye hoteli zao wakifanya kazi mbalimbali na nchini Kenya.
I think the biggest fear that we'd always had was that there would be a terrorist event at the coast that would shut down the tourism sector. But actually, it turned out there was something even more impactful on the tourism sector here, and that turned out to be COVID, which, we all knew, we've all seen the Hollywood movies, we all knew there was a big global pandemic coming one day, but I'm not sure any of us had really thought what it meant in terms of shutting down very specific industries. And what it showed there, I think, was two things. One, a need for resilience and to keep economies going when tourism isn't always an option. But secondly, the increase in domestic tourism. I know British people in the UK suddenly started going to Scotland and exploring their own nation. Kenyans started exploring Kenya and realising actually it's a pretty amazing country. So there is a lot of market to tap into there.
Marriott alisema Kenya ina urithi tajiri wa kitamaduni ambao unaweza kuwa kilele cha utalii, lakini juhudi zaidi zinahitajika ili kuifanya kuwa kivutio kizuri kwa wasafiri wa kimataifa.